Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Karibu tena kwa mara nyingine, ni siku nyingine nzuri tena, na imani utakuwa mzima wa afya, na kama una matatizo ya hapa na pale hata usijali, Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma atakujalia heri na maisha mengine yataendelea. Karibu tena kwa mara nyingine, nimekusogezea story ambayo inamhusu mama mzazi wa Romy Jons. Yeah, watu wengine wanaweza kuwa wanajiuliza Romy Jons ni nani? Romy Jons ni kaka wa Diamond Platnumz, lakini pia ni DJ wa Diamond Platnumz. Diamond anapokuwa anaenda kufanya show katika mikoa au katika nchi tofauti tofauti, DJ ambaye huwa anampigia muziki ni kaka yake ambaye tunamfahamu kwa jina la Romy Jons, RZ DJ Romy Jons. Huyu ni amekuwa mwimba muziki pia, kwa sababu ameshaingia katika tasnia ya muziki na ana nyimbo zake ambazo amewahi kuimba. Ana wimbo ambao amewahi kumshirikisha Baraka da Prince, ana wimbo ambao amewahi kumshirikisha Gigy Money na wimbo mwingine ambao amewahi kuimba yeye kama yeye. Lakini pia ni mwigizaji wa filamu kutoka hapa nchini Tanzania. Ukiwa umefuatilia kwa uzuri kabisa, utakuwa umeona ile series ambayo ilikuwa inaenda ilikuwa inakwenda kwa jina la Kapuni series ambayo ilikuwa ikirushwa katika Maisha Magic Bongo, na mwandaji wa filamu ile alikuwa anakwenda kwa jina la Lamata Rea Richard Mwendamseke. Kama umekuwa umemfuatilia utakuwa umeona wakiwa wanaipublish katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Romy pia amehusika katika series ile ya Kapuni, ameonekana mle na kina Gabo, kina Wolper na waigizaji wengine ambao wameigiza katika series ile. Lakini pia ni mtu fulani mwenye vituko vituko vingi. Nasema Romy ni multi talented kwa sababu amekuwa akifanya vituko vituko vingi. Tumemfahamu sana Romy kupitia Diamond Platnumz kwa sababu ule undugu na ukaribu alionao kwa Diamond Platnumz ndio umefanya tukamfahamu sana Romy, kwa sababu kuna watu wengi sana wana ma DJ, lakini kujua kwamba DJ wa nani labda kama nani Vani, DJ wake anaitwa DJ7, ni DJ ambaye tumewahi kumuona, amewahi kufanya kazi na East Africa Radio na East Africa TV, alikuwa anafanya kile kipindi cha The Best cha ITV, lakini sasa hivi ni DJ wa Rayvanny. Sasa ni ngumu mtu kumuelewa, lakini Romy alipata umaarufu hivyo kupitia Diamond Platnumz kwa sababu Diamond ni mtu fulani ambaye akiwa na mtu yani waga anapendaga sana kuwaweka watu wake mbele, hata kama ni madensa wake kina Mose Iyobo tunawafahamu sana. Kwa hiyo mbali na kuwa tu na ule DJ kwa Diamond Platnumz, Romy ni kaka yake. Sasa huu kaka wengi kama huwa wanaupa matata sana kwamba wengine wanasema ni mjomba wake, wengine wanasema ni kaka yake, lakini ukweli ni kwamba Diamond na Romy ni mtu wa mama mkubwa na mama mdogo. Sasa hapa tuko na story ya mama yake Romy Jons. Ni story ambayo kama imeshtusha watu wengi sana kusema kwamba sasa mbona kama uko unapenda sana vibenteni, eti ni kweli? Kuna mdau mmoja alicomment kule Instagram akasema kwamba du, kwenye gari la huko jamani, naombeni nishuke nirudishiwe na chenchi nauli yangu, na ikiwezekana hata nauli naweza nikasamehe, kwa sababu ni familia ambayo wako proud sana na kupenda vibenteni, alafu hata hawaoni aibu kujitambulisha hadharani, hawaoni aibu kudai talaka hadharani kwa vibenteni vya mamake. Na Romy Jons amepewa talaka na aliyekuwa mume wake, lakini mpaka kupewa talaka wamefikia hatua mbaya zaidi ya kwenda kudaiana talaka mahakamani, na ni talaka ambayo imetoka baada ya watu kuweza kusema jamani, huyu mama naye mtu mzima anakaa anamng'ang'ania mtoto mdogo wa nini sijui nini na nini. Lakini kabla hata ya kupewa talaka amekuwa akimsumbua sana aliyekuwa mke mwenzie, vitendo ambavyo vimeonekana si vizuri katika jamii, na kuna baadhi ya watu kama vile vimewakwaza kulingana kwamba huyu ni mama mtu mzima, lakini mbona anafanya vitu kama hivi, na wengine kuendelea kulinganisha na mama yake na Diamond Platnumz ambapo amekuwa akifanya vitendo vyake katika mitandao mbalimbali ya kijamii, kama vile anavyokuwa anaogelea akiwa amevaa swimming costume, akiwa na yule kijana ambaye anamzidi umri na yeye kwamba ni mpenzi wake. Amekuwa akilinganisha na kusema jamani, na mbona wana mambo ya ajabu kiasi hichi. Sasa kuna taarifa ambayo imetufikia, wacha nikuletee uweze kuelewa. Mama yake Romy Jons anafahamika kwa jina la Shani, ndio jina lake kamili, anakwenda kwa jina la Shani. Shani ana maisha yake tu tofauti tofauti na maisha ya watu wengine ambao wamezoea, labda angekuwa ni mtu fulani ambaye anaonekana sana katika mitandao ya kijamii, hapana. Na hata Romy kumkuta sana sana wanamposti mama yake waga ni ngumu. Hata kwa mke wa Romy Jons watu kama wamekuwa wakisema kwamba huyu mbona huwa amposti mama mkwe wake, lakini anapenda kumposti mama yake Diamond Platnumz. Hiyo iko wazi kwa sababu Romy amelelewa sana mama yake Diamond tofauti na alivyolelewa na mama yake. Kwa hiyo kuna taarifa ambayo imetufikia na watu wakasema mani, mbona hii taarifa kama imeshtusha.
Watu wengi. Kuna picha ambayo ilitumwa katika mitandao mbalimbali ya kijamii na ikawa inasemekana kwamba hiyo picha imetengenezwa huku kushoto anaonekana mama yake Romy Jones, katikati kuna mwanaume ambaye anakwenda kwa jina la Ajaz, na huku pembeni kuna mwanadada ambaye ndiye mke mwenzake na mama yake Romy Jones. Na taarifa ambayo inasema mama huyu ameenda kudai talaka polisi na amepewa talaka yake. Ni interview ambayo amefanya na kituo kimoja cha television kutoka hapa nchini Tanzania, ni online TV, na kuweza kuzungumza naye vitu vingi sana, lakini pia kuna gazeti pia ambalo liliweza kuandika habari hiyo, tukasema si mbaya sisi pia tukiweza kukuletea taarifa hii. Iko hivi, mwanamama ambaye anakwenda kwa jina la Shani ametajwa kuwa kwenye mgogoro wa ndoa yake kwa muda mrefu na mume wake ambaye anakwenda kwa jina la Ajaz, ambapo mume huyo kiumri ni mdogo, ametajwa kumpita zaidi ya miaka 10. Yaani mume wa mama yake Romy Jones amekuwa na umri mdogo. Mama yake Romy Jones anamzidi mume wake ambaye anakwenda kwa jina la Ajaz umri wa miaka 10. Baada ya ndoa waliingia kwenye mgogoro mkubwa sana, huku Ajaz akitajwa kwenda kumuoa mwanadada ambaye anaonekana upande mwingine katika picha, ambaye ameeleza kutukanwa na mke huyo mkubwa, na mara ya mwisho aliwafuata wote wanapoishi na kuanza kuwashushia maneno makali, ambapo baadaye wakienda poti polisi na akawa amesema kwamba mama yake na Romy Jones amekuwa anamtupia sana maneno ambayo sio mazuri, na mwisho wa siku aliamua kuwafuata kabisa sehemu ambayo anaishi na mume wake Bwana Ajaz, akaenda kuwatolea maneno makali sana. Na walichokifanya kama busara, wao walienda kuripoti kituo cha polisi ili kuweza kuchukua hatua kali zaidi za kisheria. Alisema kwamba yule mke mwingine ambaye ni mke mwenzake na mama yake Romy Jones akasema ameshanifanyia mambo ambayo kila nikikumbuka naumia sana. Sijawahi hata siku moja kumtukana. Ameshaniambia yeye ni mtu mzima lakini simfikii yeye kwa sura yake. Alikuwa anamaanisha mimi ni mbaya, mimi sijui kufanya usafi, akaona haitoshi akaniambia hivyo. Nimeumia sana maana yeye ni mkubwa kwangu na ananizaa mimi. Yaani hayapiti maneno kila siku, mara mimi nimemuua, sijui mimi nani. Yaani anakuwa tu ananitolea maneno makali ambayo sio mazuri. Kauli ambayo iliisema yule mwanamke ambaye ni mke wa Jezi kwa sasa hivi. Akaendelea kuzungumza akasema, najua ndio yeye kwao wana familia yao ina uwezo mkubwa, mimi ni choka mbaya, nitaongea nini, ila naumia sana. Mungu ndiye atanilipia. Mume wangu ananipenda sana tena kwa dhati na sijamfanyia chochote ili anipende. Hivi mwanaume amekuacha miaka 4, we bado unamfuata kisa talaka kweli? Ni kauli ambayo alisema yule mke mwenzake na mamake Romy Jones, na akaendelea kusema kwamba sasa talaka ameshapewa, mimi sitaki tena maneno na yeye, ameshasema atanionyesha, atafanya juu chini niachwe, ila anamwambia hakuna mwanzo uliokosa kuwa na mwisho. Kama Mungu akiandika iwe iwe itakuwa tu, na kama Mungu hajaandika mimi siwezi kuachana na mume wangu, basi sitaachana naye. Anafanya afanyavyo, namtegemea Mungu, yeye binadamu tu, hawezi kunifanya lolote. Ikitokea nimeachwa nitaachika, sitamganda mwanaume kama gundi, alisema mwanadada ambaye anakwenda kwa jina la Ruth, ambaye ni mke mwenzake na mama yake Romy Jones. Na alipotafutwa mama yake Romy Jones, yeye alijibu kwamba mimi nilikuwa nahitaji talaka yangu bwana, hayo mambo mengine hayana ukweli wowote bwana, tena asinichoshe akili yangu, alisema mama yake Romy Jones huku kama akiwa anapayuka. Kuna watu mbalimbali ambao wameweza kudropisha komenti zao katika posti hiyo, na wengine ni kama vile wamekuwa wakimdhihaki mama huyo, lakini wengine wamesema kwamba si kitendo kizuri. Unajua mtu mzima kama yule kuweza kujifedhehesha na mtoto mdogo inakuwa ipendezi. Kuna huyo amecomment akasema hawa familia yao imevurugwa yote, wanapenda sana ngono ngono tu. Kuna mtu mwingine amecomment akasema na nyie watoto huwa mnafuata nini kwa watu wazima kama huyu mama, kama mama zenu, kwani saizi yenu hamuwaoni? Alikuwa akimwambia yule bwana Ajazi ambaye ni mume wa huyo dada ambaye anaitwa Ruthi, ambaye ni mtalaka wake na mama yake Romy Jones. Huyu mwingine akacomment akasema he, kumbe Romy ana mama, mbona sasa kutua kucha kwa mama wa mwenzie? Huyu mwingine akacomment akasema, huyu mwingine alicomment akasema kama hakuna mwanzo usiokuwa na mwisho, sasa huyo dada anawaza nini wakati na yeye mwanzo ameuanza, asubiri mwisho wake. Comment zimekuwa ni nyingi tofauti tofauti, kila mtu ana comment kivyake, lakini kubwa zaidi ni story ya mama yake Romy Jones kuonekana kwamba ameenda kudai talaka polisi baada ya kuachana na mume kwa muda wa miaka 4 huku akiendelea kumsumbua. Hivi miaka 4 unaweza kuendelea kumdai mtu talaka kweli kweli jamani? Si unafanya tu mambo yako mengine, hata kama ukiwa na mume na ameshakuwa na mke akikuuliza unasema mbona wewe umeoa na mimi nimeolewa, maisha mengine yanaendelea. Kuna baadhi ya watu wameenda mbali zaidi wakasema kwamba unajua msikae kumfikiria vibaya huyu mama. Unajua katika imani ya dini ya Kiislamu wanasema kwamba unapokuwa mke wa mtu ili muachane kabisa ni pale ambapo mke atampa mume talaka au mume atampa mke talaka. Lakini Kisheria au kiserikali, muda mwingine tunaambiwa kwamba mkitengana hata zaidi ya mwaka au miezi 6, hapo jamani ndoa haipo, na mtu mwenyewe huyo ameshaoa mtu mwingine. Sasa sijui mama yeye alikuwa anatumia sheria gani mpaka kufikia hatua hiyo, lakini wache tuone kitakachoendelea. Kikubwa zaidi ameshapewa talaka. Sasa sijui ataendelea kumtukana bi mdogo au itakuwaje. Wacha tuone kitakachotokea. Hatusita kukuletea endapo Ruth ataendelea kusema kitu kingine kwamba mama ameendelea kumtukana au imekuwaje. Lakini kuna baadhi ya watu wameshauri wakasema hii familia kwani jamani ina nini? Romy kaa basi na mama umuelekeze. Romy sasa hivi anaweza kupata watoto. Romy ana mke, mama naye tena bado naye anahitaji tena kuolewa, hadi anahangaika kudai talaka. Ina maana watu wengine wanasema atakashapata kibenteni kingine, kwa anataka awe huru na kibenteni chake. Na wengine wanaenda mbali zaidi, wanaendelea kulinganisha mama Diamond alivyo ana date na Uncle Rala ambaye yupo mdogo kiumri wake, na Diamond anamchukulia poa tu Uncle Rala na maisha mengine yanaendelea. So tuseme kwa Romy Jones pia hata mama yake akiwa na kibenteni kingine, Romy atachukulia poa tu na maisha mengine yataendelea. Sasa kuna baadhi ya watu wameenda mbali wakasema una ina maana vizazi vyao vitakuwaje? Mbona wanaendelea kujenga vizazi vya kuwa na vibenteni? Sijui wanamuanzia Esma atafute mtu mzima sana au Esma naye atafute kijana wa kidato cha pili. Mimi sijui, wewe pia unaweza kuwa na comment yako katika story hiyo. Dropisha comment yako alafu tutapita nayo. Shukrani sana kwa kuendelea kutufuatilia. Mimi naitwa Tuma, nikutakie siku njema, bye bye.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.